Juzi umepoteza zaidi ya milioni 10 I think kwenye harakati hizi za kuzindua studio.
Yeah. Yeah.
And then today you are here. Ilikukata kiasi gani?
Ah, umeijuaje hiyo kwanza? Yeah, by the way, wakati nafanya launching kulikuwa na pesa ambayo ilikuwa na project inabidi ifanyike. Lakini unfortunately, bahati mbaya ni something ambacho kimetokea and you can't reverse it. Obviously it's a big loss to me. It's a very big loss kwa sababu it's not a simple thing ambayo mtu unaweza tu kaielewa like kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho yani kimeni disappoint pakubwa kwa sababu end of the day hujui nani ambaye amechukua. By the way, bado tunafanya hatua zinaendelea kwa ajili ya uchunguzi na hicho kitu kujulikana kimefanyika vipi.
Yeah.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nimesha ripoti na watu tayari, jana tulikuwa na kikao na nini, kwa utaratibu unaendelea, nadhani
Yeah.
In cash, yeah?
itapatikana.
Ilikuwa in cash.
Yeah, it was in cash.
Hapa hapa.
Hakuna kamera?
Or somewhere else.
No, ilikuwa kwenye gari.
Ah, ilikuwa kwenye
Kwenye oh, kwenye gari.
Ilikuwa kwenye gari.
gari.
Kwa hiyo kuna muda wakati jana tulikuwa na press conference, by the way, juzi jana tulikuwa na press conference hapo na waandishi, na kwa hiyo watu walikuwa wanataka kupata view ya studio and nini, kwa hiyo magari yalitolewa nje kule kabisa
Ah, okay.
Oh no.
kwa ajili ya watu. So by that time I think and
You didn't lock the car?
yeah, I forgot to lock the car, so that was a problem I think. So that was it.
Yeah.
Damn.
Pole
Lakini of
Lakini tunafanya
sana.
course.
utaratibu kwa sababu kuna mzee pale ana kamera, jirani yangu na nini, kwa tunafanya naye utaratibu na hapa pia kwa kamera za hapa na kwa tupo vizuri, maaskari wanafuatilia, askari zipo kisheria sasa hivi.
Oh yes.
The Switch.